Karibu sana ndani ya Whip TV, mpango mzima The Whip Show, na leo hii tuko na kikundi kizima cha Mbogi Genje ndani ya mjengo. Na leo hii tutakuwa tunafahamu mengi zaidi kuhusiana na kikundi kizima cha Mbogi Genje, lakini first thing first, tutaanza na kujitambulisha.
Mimi najua kama Guzman. Guzu.
Kisha tutakuwa tunaelekea mkono wangu wa kushoto,
Yeah man, Smaditing asominie.
alafu mwisho kabisa tutakuwa tunafahamu ndugu yetu hapo.
Militan.
Mbogi Genje ilianza vipi?
Okay. Mbogi Genje ni idea nilicome up nayo kama Smaditing. Ni mbogi yangu tukiona kina Guzman na Militan tuka reinforce kama tupige usanii. Na tukaamua kufanya tu usanii kimuziki. Kika vile unatuona hapa tuko wasanii watatu. Tume grow up pia pamoja. Mimi ndo nakuanga main artist wao. Sasa mimi ndo nakujanga na mahuku, unaona? Tuliamua tukuja na hook ya Mbogi Genje, chorus hivi, tukaenda studio tukaivoice, tukaona yeye ina sound yani kitu true unapata.
Naam.
Alafu kuna venye bado sheng yetu tu ilikuwa tu kidesign yetu yani ya mtaa, unaona? So ilifanya tukakuwa unique kidesign bado. Mbogi Genje ni crew ya mtu tatu. Ndio nikame up na hiyo idea ya Mbogi Genje. Wengine waka reinforce, unaona?
Naam. Na ikawa vipi ukachagua kufanya kazi na Militan ama Governor na Guzman hapa kando na wasanii wengine?
Kwa vile unatuona hapa, sisi tumelelewa tu pamoja, tunajuana vifiti. Tumekuwa mabeste kutoka kitambo. Sasa bado tulikuanga tu tunakaa nao area. Sasa ingine tunapatana na freestyle, tulikuwa tunajuana tu fiti. Ndio tukaamua tukam tu pamoja, tengeneze crew inaitwa Mbogi Genje. Tukaamua tu kupiga muziki. Na ikakuwa tu ni hivyo.
Katika kikundi chenu naona mko katika mchanganyiko. Ikawa vipi Governor mkapatana vipi na Smadi na Guzman?
Smart ni mtu tumejuana kitambo, ni mtu tumejuana kuanzia enzi za shule, na ni mtu pia alikuwa na design ya mziki, ni mtu wako talented. Sasa ikakuwa acha tujaribu kimziki. Guzman pia ni tumejuana pia mtaani kitambo, nikakuwa wenyewe tukijaribu kushikana tunaweza do kitu great, na ndio kwa maana tukashikana.
Guzman, katika kikundi cha Mbogi Genje wewe ndio unaonekana kuwa mdogo wao. Ikawa vipi ukaamua kufanya kazi na kikundi cha Mbogi Genje?
Saa huko mtaani mimi ndo nilikuwa last born. Mimi nilikuwa last born wa hii mbogi.
Kweli.
Unaona? Saa juu alikuwa mabro wangu wa bigi. Nikaona bado Smadi bado alikuwa na hiyo talanta, alikuwa anapenda kupiga ma freestyle huko mtaa. Siku moja nikamkuta tu nikamuonesha pia mimi niko na mamistari. Unaona?
Naam.
Akanipatia tu hiyo chance kama tu mayouth wa area. Na nikakutana na Smadi Things. Tukaenda tukaambia na Joe tuingiane pale studio na tukapiga hiyo kitu, nikakuwa ni kitu great.
Ngoma yenu ya kwanza kabisa Ngumi Mbwekse ndio ilikuwa ngoma ya kwanza kuwajulisha katika sanaa ya muziki nyinyi kama kikundi cha Mbogi Genje. Ikawa vipi? Nani akakuja na idea akawaketisha chini akamwambia tuingie studio?
Hiyo idea ni Smadi alikuja nayo tuingie studio, unaona? Saa ile harakati ya kuingia studio, kila mtu akaingia pale kwa booth, unaona, akatema Kenya alikuwa nayo na tukaamua tupatie saa watu. Na kuwapatia ikakuwa ni kitu kablo, na hivyo ndo Mbogi Genje ikajulikana.
Smadi, wewe kama kiongozi wa kikundi cha Mbogi Genje, ikawa vipi mkaamua mtatumia lugha fulani, lugha ya mtaani ama ukipenda Sheng, lakini kidogo wengi hawaelewi Sheng yenu. Sheng yenu inatoka wapi? Ama kuna mahali mnatoa nyika kikundi cha Mbogi Genje?
Si kama Mbogi Genje, si ni family. Apart from kumziki, si uka pamoja sana, si interact sana, tunajuana, unaona. Hii ni lugha ya mtaa tu yetu. Si ndio si bonga sana. Na kuna wale mafans wetu bado wanaipenda. Sasa ndo alituambia tu majamaa, mnaweza ifanye kwa muziki bado unapata. Mi bado nilikuwa msanii, nilikuwa piga dancehall lakini hardcore. Lakini sasa nika diversify. Nikaamua acha nipige hii lugha ya mtaa yetu, unaona? Ile lugha yenye kila msee anaisikia na kila mtu anaibonga, unaona? Ndio tukaamua tuipige hivyo.
Na labda kwa yule ambaye anawatazama na angependa kujua labda mnatoka mtaa upi?
Sisi tunatoka Mojing 3560. Kondo mtaa.
Umojing 3560. Militan, Umojing 3560 ni mtaa upi?
Hiyo ni Umoja, wengi wanaijua kaa Umo.
Umoja 3560. Kweli kabisa. Na tukizidi kusonga mbele, labda pia wimbo wenu wa Kidungi, wimbo ambao uliweza kufikia katika mitandao mbalimbali, ikaweza kufikia watu tofauti tofauti. Hata mimi mwenyewe kibinafsi kuweza kufahamu kikundi cha Mbogi Genje niliweza kuwajua na wimbo wenu wa Kidungi. Kidungi inamaanisha nini?
Kidungi. Kidungi inamaanisha kitu ngori na ni kitu tu ngori, yani kitu ya street, na ndio kwa maana tulipiga design tu ya street.
Kidungi inamaanisha kitungori, na ikapigwa katika njia ama ukipenda nafasi ya ki street ama ukipenda kiugeto. Last Born Guzman, katika ngoma ya Kidungi verse yako wengi sana wanaimba ama ukipenda wana sing along. Ikawa vipi wewe ukachagua kupiga verse hiyo?
Hiyo verse niko na dedicate ya warazi, unaona? Mangwete.
Warazi inamaanisha nini? Labda mangwete kidogo mimi unanichanganya. Warazi inamaanisha nini ama mangwete?
Warazi ni wale yaani watu kwa gang kama snitch, ma backbiters na niliamua kuwatolea tu hiyo.
Kaamua kuangushia
Kama kuangushia hiyo verse ikakuwa bado ni ya street.
Kawaya Street. Kweli kabisa. Ikawa vipi katika wimbo wenu wa Kidungi, wimbo ambao wengi waliwafahamu na nyinyi kama kikundi cha Mbogi Genje, wewe ukaamua kuweka intro, verse na outro?
Kwa kidungi kwanza, kidungi ni ama, unaona? Inamaanisha ni weapon ngori. Sawa. Sasa hiyo weapon yani nika yani talent ya mayuti yani unapata.
Kweli.
Kamziki hiyo design unapata. Hii kidungi hadi tukiipiga tuko na intention ya kuentertain watu, unaona?
Kweli.
Watu pia wajue mali tumetoka, ile life pia tumepitia, unaona? Sasa unajua pale una fix zile syllables ziko perfect, unaona? Ndio come up na rhyming scheme ngori, unapata?
Kweli.
Na sasa mimi zangu ndio zilijipata tu wenyewe penyewe, unaona? Zilijipata at the perfect place, unaona? Sasa ndio maana nilipiga intro, nikapiga hiyo verse ya kwanza, kanisikia bado katikati na kanisikia kwa outro.
Na labda kabla hamjafafanua zaidi ngoma yenu ya Kidungi, tangia mtoe ngoma ya Kidungi, tujaweza kuona project yenu mpya nyinyi kama kikundi kizima cha Mbogi Genje hadi wa sasa. Kidungi mlitoa ikapokelewa vizuri na mashabiki, lakini kutoka hapo hatujaona kazi nyingine. Ikawa vipi tena mkaamua kunyamaza?
Okay, after hiyo ngoma ya Kidungi tuliamua kufanya ma project zingine pia diverse na mavijana wengine tofauti. Ndio maana kila mtu unaona amepiga collabo. Guzman alienda kapiga collabo yake huko kando. Militan pia alipiga yake, mimi nikapiga yangu moja. Hiyo duration yani ilikuwa time ya collabos. Lakini the next In the next month inakam tutakuwa na ngoma yetu hapo bado ina drop. Inaitwa na Mrazi kama kawa. Mbogi Genje.
Kweli kabisa, umeweza kufafanua zaidi. Na labda tukirudi nyuma kidogo, tukaweze kuelewa project yenu ya mwisho kabisa, na hiyo ni Kidungi. Labda tukianzia kwa Militant Governor, kaweze kutueleza moja kwa moja, manake matamshi yako kama ukipenda verse yako wengi hawaielewi. Labda tufafanulie moja kwa moja kwa lugha ambayo kidogo yule ambaye anakutazama ataweza kuelewa.
Okay, verse yangu nilikuwa namaanisha tu vitu za kawaida, vitu zenye ziko kwa street. Na pia mziki pia lazima tu ukuwe creative na lazima pia ukuwe unique. Ndio kwa maana nilicome up na hiyo design yenye pia lazima pia watu wa take time kujua ama vijana wanasema nini. Ile tu design ya creativity na kuwa tu unique.
Wazing ni kupiga baroda.
Wazingi yani, hii maisha yani ni kupiga kazi yani, kila mtu apige kazi kivyake ndo wazingu.
Maana yake mistari zenu mimi kidogo kidogo nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana, angalau nikaweze kuelewa mnajaribu kumaanisha nini. Katika verse yako unasema wazing ni kupiga baroda, piga riu tukate hadi moja.
Wazingi yani kila mtu yani apige shughuli yake na ajaribu kuendelea kivyake. Piga riu pia ni wale watu wa mdomo, usipige mdomo na hakuna kitu unafanya. Unafaa kupiga mdomo ukijua nini unafanya.
Natumai mtazamaji umeweza kufahamu verse ya Militant Governor wa kikundi cha Mbogi Genje kwa wimbo wao wa Kidungi, verse yake na kile ambacho alikuwa anajaribu kumaanisha. Ameweza kufafanua kwa kina zaidi. Na tukirejelea kwa Lastborn ama Guzman, pia jaribu kufafanua kidogo, ulikuwa unajaribu kumaanisha nini?
Hapo kwa mimi nadai nyima ngwete msonge huko kando. Venye nilikuambia nilikuwa nasema warazi najaribu kusonga tu kando na mageto youth. Juu mimi ndio mtambo na nacheza kama Rambo. Si unajua venye Rambo hucheza? Venye tu hucheza, hivyo ndio nilikuwa nadai kucheza. Na wakata kama mangu kuwarusha kwa mtaro ni kwa doshwe huko.
Kwa doshwe.
Kwa doshwe huko
Kwa doshwe unajaribu kumaanisha nini?
kuwa
Kuwarusha.
rusha tu.
Na labda tukijaribu kuunganisha mistari za Militant Governor na Guzman pole pole, moja kwa moja ndiposa tukaweze kuelewa. Militant Governor alisema ya kwamba wazingi ni kupiga baroda, kila mtu ajihusishe na kazi yake. Tukakuja tukaunganisha na mistari ya Guzman, ukipenda Last Born hapa, wanasema warazi ama mangwete wasonge kando, ama kama si hivyo watakudoshwe, ni kukurusha kwa mtaro. Tunafuliza moja kwa moja hadi kwa Master Smarting.
Kwa hii ring mtakula maviding juu amjui vile si usakanga vujing, sindo wale wazing senke tuko jing, tukiload magazine utabaki tu kwa scene.
Labda ndugu yangu kaweze kufafanua moja kwa moja.
Kwa hii ring mtakula maviding, inamaanisha yani kwa hii ring yani mtakula makonde yani unapata.
Napata ndugu yangu.
Hizo ndo maviding sasa. Juu amjui vile si usakanga vujing, vujing ni chakula. Sindo wale wazing senke tuko jing. Yani kana tuunda yani unapata wale wasee. Tukiload magazine utabaki tu kwa scene. Yani ile ama yetu yani yenye nimekuchapia muziki yani. Tukilodi yani tunawamada mbaya. Ndio hiyo.
Mtazamaji, kikundi kizima cha Mbogi Genje, moja kwa moja tunataka kufahamu mengi zaidi, na wameweza kutufafanulia zaidi matamshi yao na utunzi wao wa wimbo zao, ama ukipenda ngoma yao ya Kidungi. Wameweza kufafanua. Tumekuwa kwa Militant Governor, tukakuja kwa Guzman, tukakuja kwa Smart Things Attack. Na ufafanuzi wao kidogo unataka kushabiana ama unaendana moja kwa moja na kitu ambacho wanajaribu kumaanisha. Labda sasa tufululize moja kwa moja tukaweze kufahamu zaidi mna mpango upi na kikundi kizima cha Mbogi Genje.
Sisi kama Mbogi Genje Tuna aim tufikie level, a higher level, unaona? Tuna hope ku make step na tunatarajia kuwapatia vitu zingine moto moto, vitu moto moto zinakaa. Sawa. Wa subscribe hapo tu kwa channel yetu na watakuwa updated.
Na labda kwa yule ambaye anatutazama na angependa kujua, labda kikundi kizima cha Mbogi Genje, je, mmesainiwa ama mko signed na lebo yoyote?
Mbogi Genje ndio natuona hapa. Sio hapa tu ni maartist. Ni maartist tu wako free, unaona. Kuna mtu amesainiwa. Lakini tuko na management bado. Kuna wale wanatumanage. Lakini si ndio wenye hii shughuli, unaona.
Kweli? Na labda kwa yule ambaye anawatazama na angependa kujua, labda kutokea nafasi, je, Militant Governor, mngependa kusainiwa na lebo yoyote? Nafasi itokee, lebo ikuje wa approach iseme tungependa tu wasaini kwa lebo yetu. Je, ombi lao lingeweza kupokelewa?
Inaweza, unajua kila kitu tu ni kuongea. Unajua kusainiwa pia ni kusaidiana pia, na hii shughuli pia lazima pia watu washikane ndio shughuli iendelee. Kwa hivyo unajua ndio mtu akuje kuwasaini. Si tunaweza furahia labda tufanye kazi na ule mtu anataka tufike mahali, mtu tutasaidiana. Kwa hivyo kusainiwa si ati ni mbaya, itategemea huyo mtu atakuja na nini. Juu kuna mkono tupu hailambwagwi.
Sasa hivi mmeweza kutambulika na mashabiki wenu kote duniani, lakini wengi wanapatana na matatizo ya kuweza kuwaelewa ama kuweza kufahamu ni nini haswa mnajaribu kumaanisha. Mna mpango ipi ama mna mpango upi na hii lugha yenu, hii lugha ya mtaani, haswa lugha ya Mbogi Genje?
Hii lugha yetu ya mtaa bado tunaweza taka kupass on, watu wengine bado imezee. Juu bado lugha bado ya mavijana unapata. Inaongewa sana, lakini kuna wale wa, yani kuna wale watu specific wanaiongeanga tu unapata. Watu kama Warodi, watu maasla yani unapata.
Labda nikuregeshe nyuma kidogo ama nikurudishe nyuma kidogo. Watu wa Rodi, mjaribu kumaanisha nini?
Unaona watu wapiga shughuli yani kwa hizi matri, matatu unapata.
Kweli?
Mavijana kama hao. Mavijana tu wa area tu wa kutuma shughuli zao mahustling, ma 1 2.
Na ndio mpass on lugha yenu, mna mpango upi? Mtaipass on kwa mdomo ama mtaiandika mahali mkaweze kupokeza the next generation?
Si lugha yetu vile tunaipass on, tunaipass on in form of music. Tunaipass on. Tuwapate tu yani design tu ya muziki mpaka wavute tu rada unapata. Juu kuna vile tu ukishikanisha yani kuna vile tu ina make sense. Na bado ukiwa kwa ground bado hizi ni vitu bado unaweza zisikia sikia. Ukisikia bado unaweza ulizia ndio upate kutambua yani.
Militant, talking of ukiwa kwa ground, sasa hivi niingie pale Umoja. Nikieleza mkazi wa Umoja Mzingu, atanielewa ama tutaelewana?
Itategemea ni nani unauliza juu okay, lugha yetu iko tu na iko na ni ya mavijana tu, ni wale watu wa street, mavijana tu wa mtaa. Sasa itategemea hiyo swali unauliza nani. Juu si kila mtu anaielewa. Iko na wenyewe.
Kuna wenyewe ni kina nani?
Wenyewe ni kuanzia sisi na mavijana tunakuaga nao area.
Na yule yoyote ambaye angependa pia kuweza kuwaelewa atafanya vipi ndipo sasa aelewe? Labda mnaweza muandikia mahali na kukuwe na translation.
Itafika mahali tutaichora mahali hata kama ni ka kitabu hivi, ndo wale labda wenye wanaweza penda kujua hii lugha pia waweze pia kujua.
Kweli kabisa. Last born, tukirejelea kwako, ukiwa pale mtaani ukiongelesha mama yako, dada yako ama ndugu yako, unatumia lugha ambayo kidogo unaitumia katika utunzi wenu wa wimbo, ama ukiingia nyumbani lugha inabadilika?
Hii lugha yetu Ni ile nimezoea mpaka mamangu sasa imefika mahali ameshaielewa. Saa kuna venye tu bado ananielewa lakini si ati naongea naye hivyo sana. Kuna zile tu za juu juu ndo anazijua. Lakini si hivyo sana.
Kwa hivyo ukiingia pale nyumbani, uambie mama yako mimi nadai mangwete msonge kando, atakuelewa, atakuelewa.
Hiyo hata ashajua juu ilikuwanga mziki, saa lazima ningemtranslatea na akaelewa.
Kweli kabisa. Alafu jambo nyingine, kikundi cha Mbogi Genje, nyinyi kama kikundi kizima cha muziki mnaogopewa sana, manake appearance yenu watu wakiwaona, watu wanaona kwamba nyinyi ni watu wabaya, sura zenu labda zinaogofya kidogo, zinatisha. Je, maisha yenu ya pale nyumbani, pale mtaani inashabiana na vitu ambazo mnaimba katika muziki ama appearance yenu katika jamii?
Sisi kama Mbogi Genje, si ni mayuto positive. Tukiwa pale mtaa bado tumetulia, tumeambo, tunaanga mambo na watu, si interact na kila mtu hadi watu hoi. Si bonga, si onga tu watu fiti. Tunaanga mambo na mtu. Saa juu kuna vile mtu anaweza kakujaji virong, labda ni vile akumezea unapata. Ama jio genre yako ya muziki, lakini si tuko hapo ku entertain, unaona?
Kweli.
Si ati hiyo ni life yetu ati personally. Huko kwa ground bado tuko na life tu zingine tu tofauti.
Juu katika muziki wenu ukiambia mtu utakula maviding, kuna yule kidogo ataona ya kwamba mimi nikipatana na wasanii hawa ama in real life situation wataweza kunifanyia hivyo. Militant Governor, ukitazama hii kamera yetu, hebu eleza ule mtazamaji.
Haiwezi hivyo juu pia sisi tunahitaji mafans, bila mafans hatungefika hapa. Kwa hivyo tu hiyo ni mziki tu, ni entertainment tu, ni part of art. Hizo vitu tunaimbaga si ati tunamaanisha, ni vitu tu za entertainment, na ni vitu pia kuna watu pia wamezipitia, lakini hatumaanishagi juu mafans tunahitaji, si ni watu hatunaga mambo.
Kweli kabisa, wameweza kusema ya kwamba katika utunzi wao wa muziki si kila ambacho wanamaanisha katika maisha yao ya kawaida, maisha yao ya kila siku. Guzman, kwa hivyo ukipata na mtu pale nje asikutake serious ama mtu asikuchukulie wewe uko serious.
Mimi ningetaka tu kusema aje ya ngoma, hiyo ni ya ngoma, lakini huku nje anitake tu kama rafiki, sina maneno na mtu, tuna socialize tu vizuri. Mimi ndo mtu tu niko friendly sana.
Wewe kama Guzman,
Kaguzma kwanza mimi niko friendly sana.
ukichokozwa kidogo utakimbilia ndugu zako wakubwa,
Hiyo ni lazima.
mwende mvuruge.
Mtu akinichokoza kama last born, lazima nikimbie pale kwa Smadi.
Smadi, ndugu yako mdogo akichokozwa akuje kwako akwambie nimechokozwa, wewe uchukulia swala hilo aje, ama uta approach yako towards ndugu yako mdogo itakuwa vipi?
Kwa hiyo maisha unajua kuna kitu inaitwa self defense. Huwezi tu pia chokozo ati na unyamaze, unaona? Pia ni mtu, unaona? Lazima pia uta react. Sasa inategemea ni uchokozi aina gani. Unajua kama tu wewe pale home, unaona?
Kweli
Pia mtu anaweza kukuchokoza. Pia uta react, unaona? Lakini inategemea uta react design gani, unapata? Unaweza enda usolve issue ama unapata? Nategemea pia ni confrontation inakaaje.
kweli kabisa. Na labda tukiingilia kidogo your personal life, Militant Governor, una mchumba?
Sina bado, mi bado tu niko youth man. Bado tu niko kijana, kuna dreams juu bado na chase. Lazima nizi achieve.
Hauna mchumba?
Sina.
Hauoni mtu ama mtu akuoni? Hakuna mwanadada anakimbizana na wewe uko nje, labda arafa kila siku text inaingia vipi?
Wako lakini saijo kila kitu iko na muda yake. Kwa hivyo tu muda ya mchumba itakama.
Last born Guzman, labda una mtu?
Anakutazama pale nyumbani, ungependa kumwambia kitu ama hauna mtu?
Bado mimi sina mtu. Bado sina mchumba.
Hauna rafiki hata?
Marafiki ninao lakini si kwa mchumba. Ninao lakini si ati nina mchumba.
Kwa hivyo unapiga shughuli kwanza, first thing first. Zingine zitakuja.
Kwanza zingine zitakaa.
Bazenga, labda umeoa?
Wapi cho. Mimi niko single mimi. Kama sina mtu kwa hii life yani.
Kuna wimbo ambao nimekuwa naufuatilia sana kwa karibu katika mitandao. Wimbo ambao umehusisha Mbogi Genje, Smart Things, Seska na Dula, Bloody War. Ikawa vipi mkaamua kufanya project hiyo?
Kika vile nilikuchapia, nilifika time tukama kupiga makolabo. Sasa mi ndo akina Dula kanitafuta. Kanitumia beat, idea bado. Kanipatia idea yani ka hint yani. Ndio pia mimi nikaenda tu nikachora vibe zangu. Na tuka come up na hiyo ngoma. Inaitwa Bloody War.
Nimepokelewa vizuri sana manake nilikuwa nafuatilia katika mitandao. Nimeona imekuwa katika trending. Imekuwa mna trend all over. Bloody War, Bloody War, Mbogi Genje. Kidogo kuna mashabiki ambao walikuwa wanauliza mbona haikumuhusisha Militant Governor, mbona haikumuhusisha Guzman?
Kika vile nilisema kila mtu ako na collab pande yake. Guzman ako na collabo yake hapo. Governor ako na collabo bado yenye amepiga. Bado pia muziki unajua kuna ile unapata yani mna sync yani unapata. Yani flow yenyewe nimekubali unapata. Sasa tuliclick tu yani venye tu tuko hivyo watatu, mimi Seska na Dula. Ndio vibe kaka mtu ikakuwa hivyo.
Governor, labda tueleze kidogo manake nimesikia Smart Things akigusia kuhusiana na collab mbalimbali. Labda tueleze umefanya collab na nani na tutarajie nini? Manake Militant Smadi, samahani, imeweza kutokea, tumeweza kuiona. Upande wako tutarajie nini?
Pande yangu tatarajia kuna ngoma DJ Jones alinitafuta, tumefanya na Iano na Jose wa Seska.
Labda mwisho mwisho kabisa, moja kwa moja, labda tukianza na Governor, tazame kamera hiyo, kamera yetu hapa studioni, ukaweze kueleza yule ambaye anakutazama pale nyumbani, Ghetto Youth. Ambaye anakutazama labda pia anatamani sana kuwa kaa nyinyi, labda afanye nini ndiposa akaweze kufikia mahali nyinyi mmefikia. Maanake nyinyi kama wasanii, nyinyi role models wa watu wengi pale nyumbani, wengi sana wanatamani wawe kaa nyinyi. Utamueleza nini?
Kila mtu hapo ako na kipaji chake yenye Mosta alimpea. Kwa hivyo tu kitu tunaweza ambia mavijana mtaani, bidii na weke pia Mungu mbele na utafika.
Smadi.
Mimi naweza sema kila mtu alizaliwa na skill, kila mtu ako na talent. Ni wewe tu discover talent yako. Alafu push, unaona? God pia husaidia wale watu wanajisaidia.
Guzman.
Ningependa tu kusema kaa ni kijana bado uko na nguvu ya kujitegemea. Saa we jikaze na dream yako itafaulu.
Alafu swali nyingine, mnaona gengetone ikiendelea ama labda tuseme labda huu ndio mwisho wa gengetone tangia ilipochipukia na vikundi mbalimbali? Kumekuwa na vikundi mbalimbali kabla ya nyinyi imeweza kutokea gengetone. Unaona gengetone itaendelea ama labda huu ndio mwisho wa gengetone?
Mimi naweza sema mimi siwezi fight gengetone, bado gengetone imesaidia mayouth wengi sana. Imewasaidia kidesign yani ya kujitegemea, unapata. Alafu bado inawapa ile morale ya kuimba, mavijana wanataka tu kutoa muziki, unapata. Sasa mimi naweza sema gengetone isibaniwe, lakini mavijana pia jaribu kuimprove yani. Watoe ngoma pia zina make sense yani na design, unapata.
Kweli.
Wa improvise tu kidogo.
Governor, gengetone mingi ukifuatilia wasanii, tabia mbaya na utumiaji wa mihadarati inasifiwa sana katika jinario ya muziki. Wewe utasema nini kuhusiana na muziki huu? Ama
Mziki wa gengetone, okay, hiyo ni mziki ya Kenya na imesaidia mavijana wengi.
Na mavijana wenye wanapiga gengetone, gengetone pia imemotivate pia mavijana wengi. Juu makikundi zinaamka daily. Mavijana pia wanagundua, mimi niko na talent, acha niimbe gengetone. Gengetone iko fiti, imesaidia mavijana wengi. Kitu tu unaweza sema, tujaribu tu kuset standard kama mavijana. Tujue ni muziki, tujue tupige muziki yetu ya gengetone hii na design nyingine iende global. Tuweke tu standards.
Tunazidi kufahamu mengi sana kuhusiana na kikundi kizima cha Mbogi Genje. Labda Guzman utueleze nyimbo zenu zinapatikana katika mitandao ipi tukimalizia malizia.
Sisi ukitaka kutupata unatupata pale kama Mbogi Genje YouTube, na ngoma zetu ziko kwa stream zote, Mdundo, iTunes, zote unatupata. Unatupata pale kama Mbogi Genje.
Kweli kabisa. Militant, your parting shot ama ukipenda maneno yako ya mwisho mwisho tukifunga show hii ya siku ya leo.
Tumeshukuru, unaweza tupata kama Mbogi Genje na tunaendelea kushukuru mafans, tunawatambua na tutaendelea kupiga shughuli majaliwa.
Smadi,
Naweza give thanks kwa mafans yani, hiyo time yote amekuwa na sisi, wamesupport ngoma zetu, wamezipush. Tuendelea kuwapatia ngoma zingine kalikali na zingine hata standard ya juu zaidi. Pale Instagram unanipata kama Mbogi Genje, Twitter mimi unanipata kama Smaditings, Instagram Smaditings, FB Smaditings.
last born, tufungie show ya leo.
Unanipata pale kama Guzman Teddy, Instagram, Facebook, hapo ndo niko.
Na tukimalizia malizia kabisa, labda kuna yule ambaye anatutazama na angependa kuhakikisha ya kwamba nyinyi ni Mbogi Genje. Labda wimbo wenu mmoja mtuimbie tukifunga show ya leo. Ngumi Mbwegze.
Mbogi Genje, si ndo Mbogi Genje,
Tunataka picha ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi Genje, si ndio Mbogi Genje, tunataka sura ya Kenyatta kwa walenje.
Mbogi Genje, si ndo Mbogi Genje,
Tunataka picha ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi Genje, si ndio Mbogi Genje, tunataka sura ya Kenyatta
kwa shomra zipigwa ruai, niko kuwarosho na jenyuria na mangwai, sindo Mbogi Genje sikuficha kiwalai, ikifika gizni warazi tuna chai. Yo, sitambui bloody fucking, niko hustling, nifike njati ya kafling, niko javelin, nashikisha tuna wobbling, mate ziko peak juu sinanga time ya idling. Yo, look safi ni manganya na setoka, mawikendi mashashula na mogoka, mtatimbo Gigenje kimochoka, ati sisi ndo kunyamba ka itoka.
Mbogi Genje, si ndio Mbogi Genje,
Tunataka sura ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi Genje, si ndo Mbogi Genje, tunataka picha ya Kenyatta kwa walenje.
Jisi warasi, yani tukienda bash, tunasitishash, yani tunasitishada, tunatafash mpaka wadai ni hash, na si waresho mepin kwenye bash, jumi makeki mangosto tutatoa cash, na wakitoa cash na zundua shash, tunasiti hadi zitukach, na zikishika sana piga atangasha, na ukitupa stepo mi ndo nakukach, vidole zangu sticking kama ndakupinch, juu nikomboka man acha ndakulink, usitense usiogope ndakulinko.
Si ndo Mbogi Genje, tunataka picha ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi Genje, si ndo Mbogi Genje,
Tunataka sura ya Kenyatta kwa walenje.
Tukimwok warazi wanabuya, govana wakidigi ni lagunya, donga gota ni kuliet mashashola, senke ikiriet ni keuti, kuwachai kuwakata tukizie, smadi militan kuwabugda, wakimuoka tunao kusafisha.
Hatuna kusafisha.
Mbogi Genje.
Tumekuwa na kikundi kizima cha Mbogi Genje ndani ya mjengo, ndani ya The Whip Show. Msikilizaji, asante sana kwa kututazama na kumbuka kutufuatilia katika mitandao zetu za kijamii @thewhiptv, na shukrani zetu za dhati zimuendee ama shukrani za dhati ziendee Naftunes Production na The Whip TV. Jina langu ni MC Mugabe.